Hujambo mtazamaji na karibu tena kwenye mahojiano yetu kwenye Ulingo wa Biashara ambapo siku ya leo tunakutana na msanii au kijana mmoja ambaye amesoma katika chuo kikuu na sasa yeye amemaliza shule na bado halitafuta kazi au ajira na hakupata. Kwa sasa tunaungana na Maitha Safaris ambaye yeye ni kijana shupavu na ako katika usanii wa kuunda vitu za sanaa, maridadi za mikono, za simu, na leo atatuelezea kwa nini yeye hajatafuta ajira za ofisi. Karibu sana Bwana Maitha.
Asante sana.
Labda kidogo unaweza kutuelezea kukuhusu, maisha yako imekuwa vipi kwa ufupi tu.
Sawa sawa. Mimi mzaliwa Nairobi, nimeishi Nairobi, kila kitu kama maisha yangu yote imekuwa Nairobi.
Ndio.
Kwa hivyo nimesoma huku shule kuanzia primary, nikasomea chuo kikuu mpaka university.
Ndio.
Nilifanyia university yangu huko USIU kutoka 2012 mpaka mwaka wa 2016.
Ndio.
Huko nilikuwa nimesomea international relations, lakini kidogo baada ya kumaliza shule tukigraduate, maisha huku ilikuwa imetokea imetilia kisogo kidogo, kwa hivyo kukuwa na dalili ya kujiendeleza huku mbele.
Kwa hivyo wewe baada ya kusoma ukahitimu, lakini ukatafuta ajira ukakosa.
Kabisa.
Aya, tuelezee.
Sasa baada ya kutafuta hiyo kutafuta tafuta ajira na kukosa hiyo, nikikaa nyumbani nilikuwa nimependa sana hii mambo ya mashanga hii, lakini kile nilikuwa napata kwa soko sio kile mimi nilikuwa nataka.
Ndio.
Nilikuwa nataka sana kununua hizi vitu kuzivaa, lakini nikienda sokoni kile napata si kile nataka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nikaamua kama sitapata kile nataka, labda nitengeze kile mimi nataka mwenyewe.
Ndio.
Na vile nikaanza kutengeza kile ambacho napenda, wengine pia walipenda.
Aha. Aha.
Watu wakaanza mmoja mmoja tu, ile mtu akiuliza anazitoa wapi, watu wanazitaka.
Aha. Aha.
Na hivyo ndio vile biashara ikaanza tu hivyo sasa nikitoa nyumbani.
Labda ulijifunzia wapi? Ulipata wapi umaarufu?
Kidogo kulikuwa kwa mtandao, niliingia YouTube nikaangalia mavideo kadhaa, na pia huko nikiwa huko nyumbani kwetu huko Malindi na marafiki zangu ambao wanafanya hii kazi.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ile nikienda kukaa nao, nilienda kuwatembelea tu nikaangalia wakifanya.
Ndio.
Na baada ya kuangalia kufanya, wakanionyesha, mwenyewe nikachukua nikafanya, na hiyo hiyo siku tayari niliweza tengeza kitu yangu ya kwanza.
Ndio.
Na hivyo ndo nikaanza.
Labda unaweza kutuelezea kwa mara ya kwanza ulipotengeza na ukaiuza ulipata shilingi ngapi?
Hiyo ilikuwa kifaa kaa hizi dudu za nywele hizi, na hiyo ile ilikuwa nauza kama ya hiyo yenye niliuza ilikuwa ya 100.
Ndio. Sijui kama mwelekezi wangu anaweza pata hizo picha ambazo tulikuwa tumezituma tu apate kutuonyesha kidogo hizo vifaa au hizo ushanga ambazo unaziweka kwenye nywele. Hata mimi nadhani nimejiwekea moja nikitafuta kwenye nywele zangu hizi, nadhani nimejiwekea moja, sijui kama
Ndio hivyo hivyo kabisa, hata zaidi zaidi zingine hapo.
mpiga picha yangu anaweza ipata. Hii nimeifunga kwenye nywele yangu, labda aionyeshe tu umaarufu ambao Maitha ameweza kujitoza kwenye ulingo wa biashara kwa kujitafutia tu ajira na kujaribu tu kuona labda badala ya kutafuta ajira za maofisi ang'ang'ane tu na hali yake. Ndio vile vijana wa siku hizi wanavyosema, maanake uchumi wa hii nchi unaendelea kuwa ngumu sana.
Kabisa.
Labda basi unaweza kutuelezea kidogo zaidi.
Kuhusu uchumi wetu.
Ndio.
Uchumi ukweli ni mambo pande yetu haionekani mzuri kabisa.
Ndio, kwa vijana. Aha.
Sababu mambo huku vijana ndio watu wengi wamesoma huku nje, watakuwa tayari kufanya kazi, lakini hizo nafasi ndio kidogo zinakuwa shida.
Ndio.
Alafu unaona ukipata sanaa kai yetu hapa inahusiana sana na mambo ya utalii.
Aha.
Kwa hivyo ukipata mambo ya tukiwa na shida katika nchi ama serikalini, unapata kuwa hiyo shida inakuja inapata kuaffect hizi pande zingine zote za ekonomia yetu.
Mhm.
Kwa hivyo unaona ukipata kama pahali kama watalii ndio watu ambao wananunua hizi zaidi.
Aha.
Lakini sasa ukipata kuwa ekonomi ama mambo nchini ni mbaya, mambo ikianguka kama hawaji, na maanisha zile bei, haimaanishi ati Wakenya huko hatupati pesa, tunapata pesa mzuri pia huko katika soko ya hapa ndani.
Mhm. Mhm.
Lakini ile pesa mzuri zaidi ndio ni ile ya nje zaidi kwanza.
Mhm.
Lakini haimaanishi ati huko hatupati, huku pia mambo inafanyika, lakini hivyo ndio vile mambo ambayo inakaa. Alafu pia tukiangalia pande ya tunaweza sema creativity, hapo kidogo Iko chini sababu watu sana wanafanya zile vitu ambazo wamezoea.
Ndio. Ndio.
Hakuna innovation kwenye hii industry ile tukisema kuwa kama ni vijana wangekuwa wanafanya, sababu unajua vijana wa saizi ndio wanajua mambo ya saizi.
Aha.
Kwa hivyo wanaweza leta mambo ya saizi katika hii biashara, lakini unajua watu wanafanya wengi hii biashara ni watu walikuwa wanafanya kutoka kitambo, wa Masai, wa Samburu, wa Pokot, wanani hao ni watu wenye wanafanya sababu ni kama mila yao, unaona. Kwa hivyo hawa zile design watatengeza nyingi, wanatengeza zile design zenye zinaambatana na mila zao na vitu zina maana kwa mila yao.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiona kama mimi kile nimefanya saizi nikilinganisha hii yangu na yao tofauti na kuja kuwa mimi kile nafanya saizi ni naleta vitu vya kisasa kwa hii sanaa yetu ya kitambo.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo kama kwenye hii kesi ya hii simu hapa, kaa hii Simba hapa.
Aha. Labda unaweza nipatia, hii ni simu yake ya mkono na ninaona kuwa ameweza kutumia ushanga kutengeza mfuko au pochi ya kuweza kutengeza simu yake au kufanya kuipamba simu yake ili ikawa na urembo zaidi. Na ndio maana unaambiwa kijana, wewe uko nyumbani walalia masikio, inafaa ujikaze, kwa sababu uchumi wa sasa haituruhusu ama haiwaruhusu vijana kuketi nyumbani na kutulia tu. Kwa hivyo wang'ang'ane na wajitafutie ajira. Labda unaweza tu kutuelezea tu kutoka upande wako kama kijana ambaye umeenda shule ukasoma ukafuzu chuo kikuu, labda tu unaweza ambia nini wale vijana wenzako ambao wako nyumbani na wakilalamikia mambo ya ajira?
Ukweli huku ni kulingana na mimi vile naona mambo ni vijana waweze jaribu kujitetea saizi, wajaribu kujijua na wapate kujua vitu ambavyo wanapenda.
Aha.
Sababu na mimi kama hii hapa nilianza hii kama tu kitu yenye nafanya mwenyewe sababu napenda hii shanga, hata haikuwa ati sikuianza sababu ya biashara ama chochote ama kutengeza pesa, nilikuwa naifanya sababu naipenda.
Ndiyo. Aha.
Na mbeleni ikaanza kuleta pesa. Kwa hivyo unaona nikiletewa pesa na kitu ambacho nafanya na nakipenda, hiyo inakuwa bonus zaidi, sababu unaona mwisho wa siku ni ukifanya kitu unapenda inamaanisha hata kesho yake ikifika, hata kama hujisikii kuamka, utaweza kuamka sababu unafanya kitu ambacho unapenda bila shida yoyote.
Aha. Aha. Aha.
Na hii hapa sijaandikwa na mtu yote ofisini ama nini, mimi mwenyewe ndio ofisi yangu tayari.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tukiangalia mambo vile yanakaa saa hizi, ni heri vijana wajitoe tu pale nyumbani, fikiria kile unaweza fanya tayari, shughulikia, sababu kuna shida nyingi hapa katika mitaa yetu hapa. Ni ukiangalia tu na biashara zote zinaanza katika wewe, ukiamua ukiona shida fulani na uamue kutatua hiyo shida, ushapata biashara tayari.
Mhm. Ndiyo. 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 Sasa unajua vijana huko nje wanasema sisi tunataka kujiajiri lakini tunapata changamoto tele pamoja na mikopo au hela. Labda unaweza kutuelezea changamoto ambazo wewe umepitia binafsi ni kama yapi?
Ile yenye inanisumbua zaidi itakuwa ni kupata watu ambao wanaweza waingiza katika kuwafunza kufanya hizi design zangu, sababu kidogo wanalemewa kupata watu ambao wanaweza fanya hizi madesign natengeza.
Ndiyo.
Kwa hivyo mara nyingi inakuanga ni orders zinanilemea sana mpaka inabidi sasa niweze kupata uwezo wa kuoutsource watu sasa ni, kwa sababu hapo kazi inakuja sasa lazima nifunze watu kufanya hizi vitu. Lakini najua ingekuwa rahisi kama ingekuwa design ikiwaonyesha na wanafanya hapo tayari ingekuwa sina shida nyingi hapo.
Aha. Aha.
Alafu pia kitu ingine ni hizi shanga nyingi ambazo zinakuja huku Kenya, quality yake kidogo iko chini kushinda vitu vile ambavyo vinapatikana.
Ndiyo. Aha.
Sababu kaa hizi zetu nyingi za toka Czech na Sweden hizi ambazo za kuja Kenya.
Aha.
Kwa hivyo hapo kidogo tumelinga, hatuna kama ikija pande ya marangi hivi, kuna marangi ambazo hatuwezi pata huku.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo kuna maisha bila hizo rangi kuna vitu design zingine kidogo tunalemewa.
Aha.
Haya, ikija kama kwenye quality kuna zile shanga ambazo zile ndio quality ile ya juu kabisa, ile bei.
Sijui, labda nikukate tu kidogo, utaendelea. Labda sijui mwelekezi wangu anaweza kutuonyesha hizo picha tukiendelea akituarifu, manake ni vizuri sana tukijionea. Kwa hivyo unasema hizi ushanga ni vigumu sana kuzipata, na wewe unazinunua wapi?
Kwa saa hizi huku Nairobi kuna sehemu kadhaa, ukienda pande za River Road huko kuna maduka kadhaa huko utapata, na pia pale Kariokor kuna wholesale pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pale pia si ati wako na vitu vingi, sababu kuna vile vitu vyenye nimekuja nimepata huku Nairobi ambavyo haviko huko Malindi pale niko.
Aha. Ndiyo.
Na pia kuna vile vitu ambavyo napata huko Malindi ambavyo sivipati huku.
Hazipatikani huku Nairobi.
Kabisa.
Aha.
Alafu pia unajua sasa ile quality sasa tukiweza pata kama zile ambazo zatoka Japan.
Ndiyo.
Japan ndo watu wa zile mzuri kabisa, inamaanisha tutaweza pandisha bei za shanga zetu sababu quality itakuwa juu.
Aha.
Kwa hivyo inamaanisha thamani itapanda, thamani ikipanda sote tutatengeza na tutafurahia.
Mhm. Mhm. Labda tu basi utuelezee wewe wakati unatengeza hizo, labda tu changamoto kipesa, labda kupata pesa, changamoto ambazo unapata ni kama gani?
Kwa sasa itakuwa ni nikitaka kupanua hii, nataka kupanua hii biashara yangu kusonga mbele.
Ndio. Aha.
Lakini kidogo ni ile kwenye capital sasa, sababu kuna vitu vingi ambavyo unafaa kufanya kama mimi hiyo kuweza kupatia ajira kwa watu wengine, sababu hii vile ni kazi ya mkono hii hapa inamaanisha pale kazi ziko kwa wingi sana.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Vijana kama ni pale mtaa tukitoa design naye tukipata pale vijana nyumbani unaweza kaa pale wapata kazi, wanatengeza, wakitengeza zote tukiuza, yeye anapata chake, mimi napata changu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukiweza pata kama hiyo capital inamaanisha tutawezesha vijana wengi kuingiza katika hii biashara hii, na kama ni kwa pande ya training, pande ya kuonyesha hii biashara yote na nini, sababu hapa kweli ni kuna nafasi nyingi sana za kutengeza pesa na kufanya hii biashara ifike pahali pengine, sababu si hii ni sanaa ambayo ni yetu hapa katika East Africa region yetu, ni kitu inafanywa hapa Kenya, Uganda na Tanzania, lakini Kenya ndio tuko juu zaidi.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni sanaa ambayo tuna uwezo wa kuipeleka, kuifikisha pale ambapo haijaonekana kabisa, sababu huku Kenya ndo watu wote wenye, isipokuwa labda tunasema Afrika, labda South Africa ndo wanajaribu kidogo kutupeleka mbio, lakini ukweli ni mimi, kulingana na mimi naona huku Kenya ndo pale watu wote wahodari wako kwenye hii mchezo.
Ndio. Mhm. Aha. Nimekuwa nikiona rais wa humu nchini akitembea na hicho kidude kibango hicho, anaitembea naye kwa mkono, na labda siku ya leo tuseme tu rais angekuwa anatazama siku ya leo, ungeweza mwambia nini?
Aha. Kuna vitu vingi, kama anapenda sana hii shanga, naweza mrembesha mpaka akashangaa sana.
Ndio. Aha.
Naweza mtengeza pale, mtengeze vifaa kuanzia kama ni kesi ya simu, kuanzia mpaka vifaa vyake, kama ni pochi, kama ni hata kitu yenye kuvaa kwenye mwili, kama ni necklace, kwenye hizo shanga zote naweza mfanyia na kuwafanya wakae vizuri kabisa, yeye mpaka na hata mama wa taifa.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Kwa hivyo wateja wako wengi ni watu wa aina gani, na labda unawafikishaje ama unawafikishia vipi bidhaa hizi?
Kwa saizi wateja naweza sema wateja wanapata kila aina.
Ndio.
Sababu mara nyingi kama mayouth wenyewe, mayouth wanapenda hivi vifaa.
Ndio.
Kwa hivyo hao ni watu ambao wananunua sana.
Aha.
Watalii pia ni watu wengine sana, sababu watalii wakija huko wanataka masouvenir za kurudi nazo nyumbani. Kwa hivyo watalii tunaweza sema watalii ndio wateja namba moja, sababu hao ndio wanazinunua zaidi na wanazinunua kwa wingi.
Aha. Ndio.
Kama za watalii tukija kwa soko yetu ya hapa nyumbani, mayouth vijana.
Aha.
Pia saa hizi nimeanza kuona wazee pia wenyewe wameanza kuingia katika hizi hapa, sababu mbeleni ilikuwa ni vijana mayouth ndio wenye walikuwa wanakinunua sana, lakini saa hizi pale imefika nimeanza kuona pia wazee wetu wameanza kupenda hizi ma design na wameanza kuulizia pia, wameanza kununua.
Aha.
Kwa hivyo saa hizi nasema ni kama kila mtu kuanzia watoto wadogo mpaka wazee wote, kila mtu anavaa.
Aha. Aha. Ni nini na nini ambazo unatengeza? Unatengeza hizo mikono za saa, watengeza bangles, watengeza mifuko za simu, nini nyingine?
Tuanze hivi, tuanze kutoka mwilini, kutoka kichwani natengeza hizi shanga za nywele zinaitwa beadlock hizi.
Aha. Aha.
Natengeza ma necklace, natengeza waist beads.
Ndio.
Waist beads zile za wasichana zile za kufunga kiunoni.
Aha.
Hizo. Natengeza zile body, sijui mwezi body plate ama nini, zile za wasichana pia, zile za kuvaa zile za mwili ile kama body suit kivyake lakini ya juu. Natengeza anklets pia zile za miguu. Natengeza mapete pia. Natengeza hizi straps za saa.
Mhm.
Hii kesi ya simu hii ndio ya kwanza ndo nimeanza.
Aha.
Niko bado niweze kuipata zaidi.
Aha.
Na pia mapochi ndogo ndogo.
Aha.
Pia hizo naweza tengeza. Kwa sasa hivyo ndio vitu vyenye natengeza saa hizi.
Haya. Swali ni moja tena. Umeshatuelezea ndio, soko lako kubwa ni labda watalii, labda turejee tu humu nchini. Labda tu tuelezee kati ya wasichana, wanawake, wanaume, watoto, nani ndio wateja wako wakubwa au nani ndio wananunua hivyo vifaa zaidi?
Tutasema ukweli ni hiyo wanaweza kuwa wanalinganishana. Wanaweza kuwa wamelingana kwa wote. Kwa hiyo kwa ni wanaume, kwa ni sababu hiyo hii hapa ni unisex, inavaliwa na kila mtu.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo inamaanisha mara nyingi wateja saa hizi ikianza mara nyingi ilikuwa wanawake. Lakini saa hizi imekuwa kila mtu. Wanaume wakiziona wanazitaka, wanawake wakiziona wanazitaka saa hizi.
Mhm.
Kwa hivyo saa hizi ni kila mtu.
Aha. Sasa labda tu tukiendelea kidogo, manake tunaona pia muda haituruhusu zaidi, labda tu utuelezee tu ukianzisha biashara ulihitaji shilingi ngapi kuanzisha biashara? Labda ni vifaa aina gani unafaa kununua, zinatoka kwa bei ngapi, bei shilingi ngapi, na labda pesa ambazo umetumia zimejirudisha?
Nikianza hii biashara wakati nilikuwa naanza, nilianza na kama 5,000.
Mhm.
Wakati naanza kununua bidhaa zote zenye nilinunua, hizi mashanga, hizo kamba, kila kitu ya kutengeza.
Aha.
Na baada ya miezi ngapi, miezi 2 ama miezi 2 tukaribia miezi 3, nilikuwa nisharudisha pesa yangu tayari. Nilikuwa na sasa ni kuongea faida sasa kutoka hapo. Nilikuwa nisharudisha pesa yangu sababu vifaa vyenyewe vyauza. Kwa hivyo ni, pale ukweli ni bidii tu ya mtu pale. Ukifanya kazi hutakosa cha kukulisha. Sababu ukweli ni mimi mwenyewe ukweli ni sikuwa sidhani kama nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nataka kuandika ofisini. Mimi ni mtu nilikuwa nataka tu kufanya kazi yangu kwa starehe yangu. Nikiamka leo niamue nataka kwenda pahali fulani niweze kufanya kazi yangu kwa bila shida, nitaweza fanya.
Ndiyo.
Na ukweli ni imeniwezesha saa hizi nikitaka hata nikichoka huko Nairobi niamue kusafiri, ni mimi kubeba vifaa yangu. Nikienda kama ni Nakuru ama hata nikiondoka Kenya kama ni Uganda ama wapi, niende niweke vifaa vyangu nianze kushona na sitakosa mteja. Tayari hapo nitapata.
Aha.
Kwa hivyo inanipatia hiyo flexibility hapo yangu kidogo pia ni kujiwezesha tu kufanya kazi yangu, lakini haimaanishi ati bado sijakuwa boss.
Aha.
Ukweli ni bado inaanza na lazima saa hizi ndio nafanya kazi zaidi, sababu bado niko katika kuanza anza, si ati nimefika, bado sijafika. Kwa hivyo lazima bidii tu niweke hivyo hivyo, sababu hapa mimi ndio mwenye biashara na mimi ndio nikosa kuamka nikose kufanya kazi sitatengeza chochote hiyo siku. Kwa hivyo ni lazima niamke nifanye kazi, nipende nisipende.
Aha. Kuna vile vijana wamekuwa wakiulizia, tunaongelelea mambo za pesa. Labda umewahi jaribu kuulizia au kutafuta hizi usaidizi au mikopo kutoka kwa serikali na ilikuwa virahisi au vigumu?
Kuongea ukweli hapo bado sijajaribu, sababu hata nikiangalia hizo katika hizo processes zenyewe nimekuwa nikijaribu kuzielewa, lakini bado sipati kuzielewa hizo process na hizo procedures vile ambavyo watu wanapata na hiyo pesa kuachiliwa. Kwa hivyo sijui urahisi wake, lakini kulingana na huko nyumbani huko saizi niko katika hiyo pilika pilika kujaribu kuko kwenye Kilifi County. Sababu Kilifi County huko najua kuna hiyo youth fund yenyewe, lakini iko pale imelala. Pia wale wenye officials wa county pale wanasema pesa iko, lakini vijana ndo hawajajitokeza. Na mimi nilipata kusikia hivyo. Kwa hivyo pia mwenyewe hata kujiona kama vile nitapata nafasi wakati nitarudi nyumbani niende kuifuatilia pia nione kama mimi nitapata nafasi na hiyo fund hapo, tuone vile tunaweza itumikia pia. Kingiana itakuwa vizuri sana sababu itakuwa itatuendeleza vibaya sana huko.
Kwa hivyo unaweza sema kupata pesa zipo, lakini serikali haijaelimisha vijana vizuri haswa vile wanaweza pata hizo pesa, alafu pia njia ya kupata hizo pesa si rahisi vile.
Ndio hivyo hivyo kabisa. Naam.
Ndiyo.
Hizo ndio vitu tutasema saa hizi za tutatiza kidogo kama vijana, na vile ile process mara mwisho nikijaribu kufuatilia ndio ilikuwa hivyo, lakini ukweli hiyo ilikuwa ni kama mwaka jana.
Aha.
Kwa hivyo sijajaribu tena, sijaenda kuangalia. Kwa hivyo saa hizi sijui mambo yafanyikaje, lakini kitu ninaweza penda tena kwenda kuangalia, niende kuona vile itakuwa.
Aha.
Kama mambo yataweza fanyika pia itakuwa mzuri kabisa.
Aha. So labda tu tukimalizia neno la mwisho.
Neno la mwisho tu ni tutasema vijana tu tusikae nyumbani na tusingoje ya kupewa, sababu ukweli ni vile mambo inakaa ngumu huku nje, hakuna mtu anakuja kutuokoa, ni sisi wenyewe ndio tunajiokoa. Kwa hivyo tukazane na tuone, tufanye kile sisi tunaweza fanya, tuone vile tutajiendeleza kimaisha na tupande sisi sote pamoja, au sio?
Aha. Na labda kama kuna mtu anataka kukufikia, labda anataka kuulizia kupata au kutengezewa vifaa kama hizi, anaweza kukupata kwa njia gani?
Sasa kwa mtandao tuko na page Instagram inaitwa Sayari Beads. Hiyo Sayari Beads hiyo tumeupload hapo picha zetu kadhaa, mkifika pale mtaiona. Pia hizi za nywele zina page zinaitwa Beadlocks. Kuna page yake kwa Instagram, ziko hapo zote hapo, kitu DM ama kitu yote hapo unaweza pata, na pia contacts zetu za biashara utazipata kwenye hizo hizo page ya hiyo Sayari na hiyo Beadlocks. Kwa hivyo hapo ndo.
Labda je, una namba ya simu ambayo unaweza pigiwa?
Haya, namba ya simu pia ninayo yenye inaweza patikana. Labda niwatajie tu tayari.
Ndiyo.
Namba ni 0716 404 888.
Asante sana. Nadhani msikilizaji umejipata, umejielimisha, umesikia mwenyewe, na kama wewe ni kijana ambaye umemaliza shule ukafuzu chuo kikuu, usijione kama uko peke yako. Mko wengi au tuko wengi ambao wengine labda mtu amefuzu na labda unatafuta ajira kwenye maofisi na imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo ni vizuri sana ujiangalie we mwenyewe, ukajirudi, ukajiuliza ni nini ambacho naweza fanya ikanifaidi mimi mwenyewe. Kwa hivyo msikilizaji, nakutakia siku njema na namrudishia mpira kwa mtangazaji mwenzangu Alan.
Naam, Sofia, asante sana kwa mazungumzo hayo, na kama Ulingo wa Biashara hapa TV47 tunatumai umepata moja mbili kuhusu masuala za ajira na utaendelea kuji